Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, Esha pia ni mmoja kati ya watu ambao wamepata mwaliko na kufika hapa Four Points by Sheraton. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko fresh?
Alhamdulillah.
Umependeza sana.
Kweli, asante.
Nani ambaye amehusika usiku wa leo?
Nimevishwa na Tifan, then makeup amesimama Shani Husseini. Yeah.
Mara nyingi mastaa waga wanasema kwamba mimi gauni bwana umeiona hapa imegharimu karibia labda 500,000 hivi, shilingi ngapi? Wewe kwako wewe shilingi ngapi labda imetumika hapa?
Mimi kitambaa wamenipa fabric, Zidane Fabric. Wao huwa wananivisha kwenye event zangu zote, yani na sitoi hata shilingi 10. Then namshukuru Mungu ninaye fundi pia ambaye huwa ananishonea nguo ambayo sitoi hata shilingi 10 ya kunishonea. Kwa hiyo mimi kama mimi nimevishwa rasmi bila kutoa hata shilingi 10 yangu, na hata mtu wangu wa makeup huwa ananiambia, Daesha, mimi sitaki unilipe, nataka nikufanyie makeup unitangaze nipate wateja zaidi na zaidi. Kwa hiyo hivyo.
Kama wewe watu wanakufanyia hivyo, wewe labda ushai kujaribu kuambia labda na wewe siku njoo hapa upate lunch kwenye mgahawa wako, au hiyo inakuwa tu kwa upande wao?
Unajua sisi ni brand, umenielewa vizuri? Mimi nina watu 1,400,000. Ukuta anayenivisha ana watu 3,000. Katika wale watu wangu 1.4 nikiposti hii nguo wakapenda watu 5,000, wakaenda watu 50, kaingiza shilingi ngapi? Ameingiza nyingi. Na ni aghalabu sana itokee mtu mwenye moyo kama wangu, kwa sababu kama ulivyosema watu wanavishwa na hawasemi kwamba wamevishwa, wanadanganya kwamba wamenunua, then kwenye page wakisha posti ndio wanakuja, oh, nguo by fulani, makeup by, yeah. Kwa hiyo kwa mimi ni katika hiyo ni mojawapo ya kuwasaidia, na si kwa sababu eti wao wananipa nguo for free mimi niwape chakula kwa bure. No, ni makubaliano yetu. Kama itafikia kula bure fine, mbona wako wengi tu wanakuja kula bure, siwezi kuwataja.
Mastaa.
Siri yangu.
Umekuwa ukifanya vizuri sana kwenye upande wa biashara, wewe ni msanii lakini pia kwenye biashara uko vizuri. Wasanii wengi ambao unakuta labda anaanzisha biashara unakuta haifiki mbali, baada ya labda ya mwaka, miezi kadhaa unakuta imekufa. Kitu gani hasa ambacho kinakuwa kinasababisha vitu kama hivyo kuweza kutokea?
Nahisi ni kukurupuka. Unajua, sorry, naika nguo sitaki kutukanwa, manyonyo yakaonekana. Yanaonekana? Alafu ndo anayazumu, mnafiki huyu. Unajua usifanye kitu kwa sababu fulani anafanya. Fanya kitu kwa sababu una uhakika wa kukifanya kile kitu ipasavyo. Mimi leo hii ukiniambia niende nikauze lipstick, utanitesa. Esha, nataka nikuingize kwenye mapambo, utanitesa. Mimi ni mtu wa chakula, nina talent na mkono wa kupika. Siuzi chakula kwa sababu fulani anauza. Na ndio maana kila siku naambia watu, yani wanitofautishe, kuna muuza chakula na mpishi. Mimi ni mpishi. Na ndio maana watu waliniamini mpaka sasa hivi nina wanafunzi wengi sana kwenye darasa langu la mapishi. Kwa hiyo kukurupuka bila kuwaza, unafanya kitu kwa sababu fulani anafanya, unamkomoa au mnataka ushindani. Hiyo ndio maana mwisho wa siku hamfiki pale ambapo umetaka wewe ufike. Yes.
Esha, umefanya kazi na wasanii wengi sana kwenye events zao na vitu kama hivyo. Umefanya kazi na Diamond lakini pia umefanya kazi na ALIKIBA. Utofauti wao uko vipi ambapo wewe unakuwa unafanya nao kazi?
ALIKIBA sijaifanya naye kazi kwenye event yoyote, but
Ulikuwa una karibu naye?
nina ukaribu naye. Ali ni mdogo wangu, but hey.
Swali gumu.
Diamond, no. Ni kitu ambacho mwenyewe nilikuwa na mshangao. Mimi kweli, anyway, let me try. Kiukweli natamani, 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 natamani tena na tena na tena, kwa sababu hawana longo longo. Mtu anakuamini, anakupa hela yake kabla ya wewe kumkabidhi kazi yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilifurahi. Yaani wako hivi. Yeah.
Baada ya kupata mwaliko kutoka kwa Irene, yani ukujiuliza kwamba labda hiki kitu kitakuwa ni kitu gani, kwa sababu mtu akikupa mwaliko waga unajua kabisa kwamba hapa naenda kwenye harusi au hapa naenda kwenye send off na kitu kama hivyo, lakini umepewa tu kadi alafu hujaambiwa ni kitu gani. Ulijiuliza maswali gani labda hasa?
Sio nilijiuliza, mpaka saa hizi najiuliza kwa sababu mimi yani I wish umpigie mtu wa makeup alikuwa anani makeup na Shani hivi ujue haijawahi kutokea eti mimi naenda kutafuta gauni, nafanyia makeup afu sijui naenda kufanya nini? Kwani kuna nini? Maana kila mtu anaongea la kwake. Huyu anaongea hili, yule anaongea hili. Ni nini? Anyway, kwa sababu ameamua kutufumba, acha tu. Alafu nikwambie ukweli, nilimpigia Loi. Loi ni yule, yes, nilimwambia Irene ana timu yenye usiri mno. Mimi nakwambia ukweli, leo hii issue ingekuwa ni ya mtu fulani au ya timu fulani, basi yangeshavuja. Yangeshavuja, kila mtu angejua. Lakini hebu angalia, hii kitu imeanza kutangazwa tangia Novemba, sijui Oktoba. Leo hii ilikuwa Septemba, Oktoba wa 9. Huu ni mwezi wa 11. Unaenda 11 si ndio? Bado siku 4. Hatujui. Yaani mimi mwenyewe niko kama zezeta, nimevutwa na upepo.
Sulisuli.
Nilijua utamalizia huko. Nimevutwa, Irene kajua kutuvuta kiukweli, na bado yani mpaka hapa niko nje ya mlango na bado ni fumbo kwangu, sijui ni nini kinaenda kufanyika ndani.
Kwa hiyo ungetamani labda kuwashauri wasanii wengine pia nao wawe na usiri kama huu au?
Hapana. Kila mtu aje kivyake. Irene kaja na hiki, mwingine aje na cha kwake. Ndio ubunifu unaotakiwa huo. Watu hao wabunifu, sio kila kitu unajua naenda. Esha leo anaenda kupakua chakula tunakula. Irene ametupa mtihani.
Swali la mwisho, hivi Esha ana tattoo ngapi? Hapa naona moja.
14.
14. Na una mpango wa kuziongeza?
Hapana.
Kwa nini? Na hizo tattoo zote zina maana au uliamua tu kuchora? Kama hii hapa One Life.
One chance. Yes. Hiyo inajieleza, si ndio eh? Yeah.
Na hapa mkononi
I'm a star.
tena star ziko nyingi.
Yaani mimi ni star wa vitu vingi. Yes.
Na tattoo zingine?
Hii hapa watoto wangu, majina ya watoto wangu. Then nayo hivyo.
Okay. Maybe we must experience suffering before we learn to take risk for what we.
Love, rest in peace mom.
Kwa hiyo lakini na hizo zingine?
Ilikuwa ni message ya mama yangu. Nyingine mguuni ninazo 3.
Okay, basi hizo zingine hatuwezi kuziona.
Nyingine zimejificha nazo na mume wangu.
Okay, basi fresh, sisi tukutakie wakati mzuri huko ndani.
Shukrani sana.